بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Katika darsa ya durus اللغة العربية لغير الناطقين بها tulisoma baadhi ya darasa ya kwanza na ya pili, na leo tuko katika ad-darsu thalith, darasa ya tatu. Darasa ya tatu anasema al-muallif kuwa kuna baitun na albayt. Anakusudia nini katika darasa hii? Anataka kutufundisha kwa kuna kitu kinaitwa al, yani alif na lam, al, na kisha kuna kitu kinaitwa nakratun. Kwa kuna ma'rifatun na nakratun. Ma'rifatun ni kitu ambacho kinatajwa, ni shay'un muayyan, ni kitu muayyan, yani maalum chenye kujulikana. Na kisha nakra ni kitu, ni shay'un ghairu muayyan, ni kitu ambacho si maalum. Kivipi? Ukisema baitun, nyumba, zitaingia nyumba zote, yashmalu kulla albuyut, itakusanya nyumba zote, nyumba zote katika mji huu zitaingia ukisema baitun kwa nakra, yani mwisho kamalizia nini na tanwini dhammatain, baitun zitaingia nyumba zote za Konde. Na ukisema albaitu itakuwa wewe unaikusudia nyumba maalum, nyumba fulani, maana wewe unaikusudia nyumba maalum tu unaijua wewe. Na katika kanuni za uandishi ukitia jina ukiletea al, jina ukiletea al, usitie tena tanwini. Umeeleweka? Ukitia al usitie tena tanwini. Kwa ukisema albaitu huruhusi tena kusema albaitun, makosa, itabidi utie dhamma tu albaitu, usitie dhammatain au dhammatan. Na ndio hivyo kanuni hizo. Na ukitoa alif na lam itabidi utie tanwini dhammatain au dhammatan. Imeleka kwa jambo liko hivyo kwa kuanzia, lakini baadaye itakuwa kila kanuni tukienda zinafafanuliwa. Haya, tunaanza. Aliposema anasema baitun, nyumba, kisha albaitu, nyumba maalum. Hapo ukisema baitu maana yake ingia nyumba zote, ni nakiratu. Na albaitu ni nyumba, lakini unakusudia nyumba fulani unaoijua wewe. Qalamun ndio kama hivyo, kalamu, alqalamu kalamu, kitabun alkitabu, kitabu ndio kitabu. Jamalun nani? Ngamia, aljamalu ngamia. Kisha akaenda tena akasema alqalamu maksurun, kalamu ni yenye kuvunjika kama picha inavyoonyesha. Kisha alqalamu, albabu maftuhu, mlango ni wenye kufunguliwa. Alwaladu jalisun, mtoto ni mwenye kukaa, amekaa. Walmudarrisu waqifun, na mwalimu amesimama. Alkitabu jadidu, kitabu ni kipya. Walqalamu qadimun, na kalamu ni kongwe. Alhimaru saghiru, punda ni mdogo.
Walhisanu kabiru, na farasi ni mkubwa. Alkursiyu maksuru, kiti ni chenye kuvunjika. Nambari 4, almindilu wasikhun, handkerchief ile kitambaa mtu anachojifutia jasho, wasikhun ni kichafu. Pia za kusema wasikhun, zote zinafaa, au wasikhun. Kisha almau baridun, maji ni baridi. Alqamaru jamilun, mwezi ni mzuri. Albaitu qaribun walmasjidu baidun. Albaitu qaribu, nyumba iko karibu. Walmasjidu baidun, na msikiti uko mbali. Alhajaru thaqilun, jiwe ni zito. Walwaraqu, na jani, jani jani ndio alwaraq. Pia alwaraq ta nyingine inakuwa ni karatasi, haina shida, au alwariqu inakuwa ni pesa. Kwa alwaraqu sawa, pia karatasi hafifu ni nyepesi, sawa. Alwaraq jamu ya nini? Alawraq jamu yake. Alwaraq pia ndio kama hivyo nilivyoelezea, kuwa jani au karatasi. Jani ni jepesi, karatasi ni nyepesi, zote sawa. Nyingine, allabanu harun, maziwa ni mamoto, ndio harun. Kinyume cha nini? Baridun. Alqamisu nadhifun, kanzu ni safi. Tamarin, mazoezi. Iqra, soma, waktub, na uandike. Maa dhabti, pamoja na kudhibiti, awakhiri lkalimati, mwisho wa maneno. Na hii ni nahau, sababu nahau inadili na nini? Miishilio ya maneno. Kwani nini maana ya al-i'rab? Maana ya i'rab nini? Huwa taghyiru awakhir al-kalimi, sawa, liikhtilafi al-awamili ad-dakhilati alayha lafdhan au taqdiran. Hii ndo maana nini al-i'rab. Kwa hiyo na hii anataka mwisho wa maneno. Mazoezi hayo unatakiwa mfanye nini? He, soma. Utasomaje? Masjidun, ona bitanwin, lazima usome kwa tanwini. Masjidun, kwa sababu kwa nini umesoma masjidun? Kwa sababu haina alif na lam au haina al. Naam, almasjidu nini? Kwa dhamma tu bila nini? Tanwini. Kwa sababu gani? Sababu jina limeingiliwa na nini? Al, alif na lam, al. Alhabibi, soma almau. Naam, imam. Maun, naam. Albaitu, babun. Qalamun. Alqalamu. Alkalbu, kalbun. Qamisun, waladun. Alhajaru, alwaladu. Himarun, alhimaru. Alhisanu, hisanun. Ona sasa tayari Sheikh wafaqahullah ameshakupa nini? Ameshakupa kanuni, alqawaid, misingi katika nahwu, au kwa lugha ya Kiingereza tunasema grammar. Ameshakupa, unapita. Ona kila hatua unachukua grammar, unafahamu, unahifadhi. Kwa hii grammar uliochukua hapa, hii kaida uliochukua hapa ya kuwa jina kama halina alif na lam itamalizia nini?
Tanwini maana yake linamaanisha kitu chochote kinaingia, na jina likiingia alif na lam maana yake al haingii nini tanwini, maana yake ni kitu maalum. Kwa hii ni kaida utaitumia, ndio kaida hii hii katika nahau itakusaidia na katika milango mingine isiyokuwa nahau. Umefahamu? Kwa ina maana kana kwamba wewe ndio waambia kitabu hichi ni kizuri zaidi kwa sababu kina kanuni, kana kwamba wewe unasoma nahau fulani, unasoma lugha na huku nahau yako pembeni. Kisha akasema iqra waktub, soma na uandike. Kuandika, ukifika nyumbani andika amalul manzil, wala usiwe mvivu, kuwa na daftari lako, pitia, andika, jifundishe kuandika, kisha soma. Naam, soma. Naam. Mazoezi yenu yanatoa shakli, sio? Hapo ndipo hujaharibu sasa. Unafahamu? Mazoezi hatui shakli. Shakli inatia hii. Sasa hizi chapa hizi za kipindi hichi zote takriban zina shakli mazoezi, na haya makosa. Kwa sababu mazoezi ukishatia shakli sasa kuna faida gani? Hakuna faida. Sasa hizi chapa za zamani kama hii ambayo niko nayo mimi, mazoezi hayana shakli, na hizi ndio chapa mzuri. Kwa sababu wewe mazoezi yanakusaidia wewe. Umeelewa? Umesoma kaida msingi, sasa ndio unaenda kunini? Uenda kupatiliza, uenda kufanyia kazi. Alhabibi, wewe yako na shakli nayo? Mazoezi yako yana shakli? Hayana shakli mazoezi. Yaani hayana fatha kasra. Hicho ndio kitabu kizuri. Lakini sasa hivi chapa hizi zote za sasa hivi ukienda katika madukani mazoezi wameatia shakli, hapo wameharibu sana, au wachapishaji wamefeli. Sababu ukimwambia mwanafunzi soma na andike, sasa akisoma haki imetoa shakli, na maana faida kidogo inapungua. Lakini endelea kusoma. Naam, soma. Almaktabu maksur, maana ile deski lenye kuvunjika. Almudarrisu jadidun, mwalimu ni mpya. Ona kitabu chake hakina shakli, ona hivyo wanapopata tabu, na hivyo ndio inavyotakikana. Alqamisu wasikhun, lakini lao ndiko ametoa shakli, endisoma tu, sababu kutoa shakli mtoto asoma, sababu watu wengi katika mwambao huu wa Afrika Mashariki wanajua kusoma Kiarabu ambacho kinatoa nini shakli, kwa sababu wanasoma Qur'an, wingi wanasoma Qur'an. Naam. Al-labanu baridun. Naam. Almasjidu maftuh, msikiti ni wenye kufunguliwa. Alhajaru kabirun, jiwe ni kubwa. Allabanu baridun, maziwa ni baridi. Walmau harun, na maji ni moto. Alimamu jalisun, imamu ni mwenye kuketi. Walmudarrisu waqifun, na mwalimu ni mwenye kusimama. Alqamaru ba'idun, mwezi uko mbali. Almindilu nadhif, almindilu nadhifun, sawa, usivute, nadhifun. Kwa hiyo hayo ni mazoezi, tutajitahidi kuyafanya. Kisha akasema imla alfaragh, jaza mapengo sehemu ambazo ziko tupu. Fima yali, katika hayo yanayofuata. Biwad'i alkalimati, kwa kuweka neno almunasibati, lenye kunasibiana, min alkalimati taliya, katika maneno yenye kufuata. Kwa hapo kuna maneno yamewekwa katika nambari, kisha kuna maneno juu yako, uchague neno ambalo linawiana, linaendana. Ameweka jamilun, mzuri, wasikhun, chafu, maftuhu, iliyofunguliwa, harun, yenye moto, thaqilun, kizito, khafifun, chepesi. Naam, tunaanza alhabibi. Alhajaru, mwenzake nani itakuwa? Jiwe, tusemaje? Naam, alhajaru thaqilun, jiwe ni zito. Naam, barakallahu fik. Haya, zamu yako sasa Aba Hazim. Naam, Albabu maftuhun, mlango ni wenye kufunguliwa. Naam. Tayib, naam. Alqamaru, alqamaru jamilun. Naam, barakallahu fikum. Mwezi ni mzuri, sahihi kabisa. Naam, Imam. Alwaraqu khafifu. Almindilu wasikhun au wasikhun, sawa. Naam. Ya Aba Hazim. Allabanu harun, maziwa ni mamoto. Jazakumullahu khaira, barakallahu fikum. Kwa hivi ndio alikuwa anataka Sheikh wafaqahu Allah, maana yake maneno ameyaparagenyisha, wewe uyaweke sawa, uliweke lile ambalo linaendana na hiyo sehemu. Mazoezi mengine na itakuwa pengine ndio ya mwisho insha Allah kwa leo. Imla alfaragh, jaza mapengo, fima yali, katika haya yanayofuata, biwad'i, kwa kuweka kalimati munasibatin, kalimatin munasibatin, neno ambalo lenye kunasibiana. Nambari moja ameweka dash nadhifu. Naam, Abul Qasim, kweli hivyo, almindilu nadhifu, sio mbaya, lakini bora ulisema nini? Twende, tuendelee. Nyingine, du, mwezi mvunjwa vunjwa. Alqalam, anasema alqamar. Alqalamu maksurun. Naam, barakallahu fikum. Ya Daud, hat ma indaka. Tuendelee. Almau baridun. Naam, barakallahu fikum. Naam, Imam. Almasjidu qaribun. An-najmu ba'idun. Alwaladu waqifun. Naam, Daudi. Jalisun kukaa, kwa utasemaje huko nyuma? Vurumisha vurumisha tu. Naam, mashaallah. Almuallimu jalisun. Naam, Imam. Alqamaru kabir, mwezi ni mkubwa. Naam. Alqamisu qadimun, kanzu ni kongwe au t-shirt ni kongwe. Naam. Alkitabu jadidun, kitabu ni kipya. Haya, barakallahu fikum, ahsantum. Kwa hiyo anaingia alkalimatu aljadida, maneno mapya, na hapa leo itakuwa ndio mwisho insha Allah. Maneno mapya meleka, maneno mapya kuna alqamar, na haya maneno mapya katika jadwali ambayo liko murabbaa, liko pembe nne, unatakiwa uyahifadhi. Kama yako ambayo unayajua, endelea kuyalinda yasije yakatoka katika akili yako, na kama kuna neno jipya hujawahi kuliona, endelea kulihifadhi, yani ongezea kalimati, kwa sababu hizi almufradat ndio asli ya lugha kama nilivyowaambia, kama wanavyosema wanachuoni wa lugha, hifdhul mufradati, kuhifadhi haya maneno mufradat, vocabulary, aslul lugha, ndio asli ya lugha. Ikiwa huna mifradat utakuwa maskini katika lugha ya Kiarabu. Itakuwa unaweza kuzungumza lakini huna maneno, maneno yamekuishia. Kwa anasema alqamaru, mwezi, nadhifun, safi, kabirun, kubwa, khafifu, nyepesi, jadidun, mpya, harun, moto, maftuhun, iliyofunguliwa, jamilun, mzuri, qadimun, kongwe, baridun, yenye baridi, maksurun, iliyovunjika, waqifun, aliyesimama au iliyosimama, wasikhun, chafu, saghirun, mdogo, thaqilun, mzito au kizito, jalisun, aliyeketi au aliyokaa, pia sawa, Kiswahili tu. Kisha kesho tutakuja kuendelea najmun wa an-najmu, nyota hiyo, mpaka mwisho wa darasa insha Allah. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Subhanakallahumma bihamdik Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.